Nataka kuzungumza mambo machache siku ya leo wakati huu katika Moving Altar, madhabahu inayotembea. Katika maisha yetu tunayoyaishi, unaweza ukaishi katika hali fulani ukaona kila kitu kiko sawa, mambo yako yako sawa na yanaenda kwa uzuri kabisa. Lakini ukikaa wakati mwingine ukatafakari, ukajiuliza maswali mengi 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 mengi, unaweza ukaona kama vile kuna mambo hayaendi kama ulivyopanga yaende. Lakini wakati mwingine unaweza ukawa una watu ambao unawaamini kwa asilimia zote, wala ambao umesafiri nao katika maisha yako, wengine umewawekea tumaini na imani ya hali ya juu. Lakini nataka nikwambia kwamba inawezekana kumbe kati ya wale watu unaowaamini sana, wengine sio watu sahihi. Simaanishi ya kwamba ugombane na watu, hapana. Kuna wengine ni wale ambao umewaamini mno, wengine umewaweka katika nafasi nzuri sana kwenye maisha ya kwako. Wakati mwingine unajiuliza maswali ya kwamba hivi fulani kweli anaweza kunifanyia kitu kibaya kiasi hiki? Nataka nikuambie jambo moja. Wako watu wengi wanatamani ufe. Wako binadamu wengi wanatamani upoteze kazi. Wako binadamu wengi wanatamani ufilisike. Wako binadamu wengi wanatamani uache shule. Wako binadamu wengi wanatamani hata kipindi hiki cha COVID pengine upotee kabisa kwenye nafasi yako ulionayo ambayo Mungu amekubariki nayo. Pengine ukikaa chini ukatafakari, unaweza ukaona kama vile hali yako ni ngumu kuliko kawaida. Lakini wakati mwingine unawatafakari hao watu wengine umeshakwisha kuwafahamu. Unajiuliza swali, je, nilimkosea nini? Je, niliwahi kumuibia chochote? Unakosa hapana. Je, niliwahi kula chochote cha kwake? Unakosa jibu. Je, nimewahi kumfanyia jambo gani huyu mtu? Wakati mwingine unakosa kabisa jibu. Nataka nikuambie hivi, wewe sio wa kwanza. Yusufu aliwaamini ndugu zake, ndiyo maana akaamua kutoa siri ya ndoto na maono ambayo Mungu amempa. Na kuna binadamu wengi tunajiachia, wakati mwingine tunazungumza sana. Wataalamu wanasema wakati mwingine kukaa kimya ni tiba kuliko kuongea sana. Sikia, umepangiwa mitego. Kuna mitego imetengenezwa kwa ajili yako. Sasa namna kuinasua ni mingine unaijua. Mpe nafasi Mungu kwenye maisha yako. Mungu anasema hivi, usimwogope mwanadamu awezaye kuua mwili na asiue roho. Wanadamu kazi yao ni kuua mwili ila sio roho. Lakini Biblia inasema Mungu anawapa nafasi wenye haki wanaishi kwa sababu ya imani zao. Alimwambia Habakuki maneno haya ya kwamba, Habakuki, watu wangu, wanangu, watu wenye haki wataishi kwa imani. Ninajua wakati mwingine umepitia changamoto nzito, unaona kabisa kama vile hautafanikiwa, unaona kama vile kuna kifo, unaona kama vile kuna kitu kigumu kimekukamata. Pengine kazini kwako kuna mahali umebanwa, yani kila ukifurukuta namna hii hauoni msaada. Nataka nikwambie jambo moja tu, ukimwamini Mungu, Mungu anakuwa rafiki yako, Mungu anakuwa baba yako. Nimesimama hapa kwa neno la Kristo kukutia moyo. Songa mbele. Mungu hajawahi kumwacha mwanadamu, isipokuwa mwanadamu anamwacha Mungu. Hii ni kipindi cha A Moving Altar, madhabahu inayotembea.
Ikufikie mahali ulipo kwa jina la Yesu. Amen. Naitwa Mchungaji Emmanuel Samuel Sita, napatikana katika mitandao ya kijamii kwa jina la Emmanuel Samuel Sita, na Instagram nipo vile vile, nipo Facebook na YouTube. Mungu akubariki. Kwa heri.